Wapendwa wasikilizaji, amjambo na karibu katika kipindi hiki ambacho tumeandaa, ambacho ni kipindi maalum. Kipindi hiki ambacho kimekuwa kikiandaliwa kunako kambi ya Don Bosco mjini Goma, nafasi ambapo watu wengi kabisa wamesikia jina hili lakini hawajui ni mambo gani ambayo yanapitikana hapa. Na kwa sikia leo tuna kina mama ambao wameishi mambo magumu sana katika maeneo ambao walikuwa wakiishi na wamewasili hapa katika mji wa Goma. Nitaenda kualika kila mmoja wao atakuwa akijitambulisha, na kisha kujitambulisha tutakuwa tukianza mada yetu ambayo itakuwa ikizungumzia hali ya sasa katika maeneo ambao walimoishi na hapa ambapo wamepatikana na vitu gani ambavyo wameweza kuvifaidika. Tunaanza na mama hapa. Mama, jambo.
Jambo sana.
Sijui unaitwa nani?
Mie Ngerageze Muguma Alphonsine.
Mama Ngerageze Muguma, sijue Alphonsine, sijue umetoka wapi?
Alphonsine. Kwetu ni Buhumba.
Buhumba. Asante.
Zone Nyiragongo.
Nyiragongo. Aka mama ni mkaji wa Nyiragongo na pia dada hapa. Dada jambo.
Jambo sana.
Na wewe unaitwa nani?
Kwa majina ni Anajua Bahati Eveline.
Na asante. Unatoka wapi?
Natokea Buhumba.
Buhumba. Pia nina mama hapa karibu yangu. Mama, na wewe pia jambo.
Jambo sana.
Kwa majina?
Kwa majina ni Kavira Kaniki.
Na wewe unatoka wapi?
Mimi natokea Rutshuru kiwanja Bukoma, grupema ya Bukoma.
Bukoma. Ndio. Mama, na wewe jambo?
Jambo sana.
Kwa majina?
Kwa majina jinangu ni Bernadette Kabare. Natokea mu territoire ya Rutshuru, mu groupement ya Jomba Bunagana.
Asante.
Ndiyo.
Pia dada na wewe?
Asante, mie ni Nikuze Kavare, natokea pia mu groupement ya Jomba, territoire ya Rutshuru, précisément mu cité ya Bunagana.
Asante sana. Mtagundua kwamba wandugu wasikilizaji kwamba tuna watu ambao wametoka katika mtaa wa Nyiragongo, pia katika mtaa wa Rutshuru, hasa wale ambao wametoka kwa mbali maeneo ya Bunagana, ni kando kando na mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Uganda. Ninaanza na wewe Mama Alfonsina. Mama Alfonsina, ni namna gani, kitu gani ambacho kimetukia ili ujikutane leo maeneo hii?
Kitu gani chenye kilinileta huku Kugoma Mudo Bosco ni vita ya kila siku kila siku tangia mwaka 96 na tuko tunakimbia na mpaka leo tungali tunakimbia. Tunakimbiaga kila mwaka kila mwaka, lakini sasa hii vita ya hii mwaka ilishatutesa. Tulikuwa tunakimbia muda kidogo tunamaliza mwezi au mwezi mmoja tunarudia. Leo tulikimbiaga mu mwezi ya 10, resenge ya mwezi wa 10, ona tunafikisha mwai mwezi ya 7 na tungali huku. Sasa kama tutarudiaga siku gani? Na chakula tukukua tunapata. Huyu mbaba mwenye anatuletea hii chakula, huyu Mukwege, Mungu amubariki, amuongezee baraka, Mungu mwenye alimshukie.
Kabla tuongelee hiyo mambo ya msaada ya Dr. Denis Mukwege, wanasema ya kwamba kina mama wana nguvu, na wakusema kina mama wana nguvu ni kusema hawezi kukimbia. Nini ilituma wewe unakimbia kutoka katika nyumba yako na kuja huko?
Ni masasi. Ni vita yenyewe iliachaga mimi nakimbia, mimi natoka kwangu, hatukuletaga kitu, lakini huyu Mukwege alitusaidia mwa hii miezi 9 yenyewe tunamaliza huku, huyu ndio wa kwanza kutupokeresha. Tulikuwa tunabakia pale kushida, batoto biko banalia, ba mingi balikufaga juu ya njara. Sasa huyu mwenye alituletea hii chakula njo mwenye tunaweza pigia vigeregere chenye kinabaki.
Lakini Kongo ina serikali, ni kusema kuna guvernema, ni sijue guvernema inafanya nini kwenu nyinyi kama vile wakimbizi?
Guvernema ile M23 ayo njo yenye iko kwetu. Guvernema iko huku ngambo za Goma, lakini kuanzia huku Buhumba, Kibumba, Rutshuru ni bale ba M23 njo benye bikwayo. Na mtu mwenye anawaza sasa mimi natarudia kunyumba, nafika kunyumba, anafika kule banamuchinja, banamuua, banamukatakata na mipanga au banamupiga majembe mkichwa. Kile njo chenye kinatutesa.
Dada na wewe situambie ulifika namna gani huko, tupatie kwanza historia mfupi ya jinsi ulifika huko.
Sie tulikuwa kana tunalala na ni usiku masasi ikipiga, tukiona tukiwakia manyumba wanawezi tuua, njo tukilamuka tukikuya huku.
Wakati mnasema wangeweza kuwaua, nani wangeweza kuwaua?
Wale wa M23
Na wale wa M23 kule wanafanya mambo gani huko ambao kwa katika kijiji chenu?
banabakiaka kule, ukienda huko ukiona mbaya wanawezi kuchinja, wanawezi kupiga mipanga, make tu kama ushabanguka kama pale na ushajaribiwa.
Na hapo nafikiria kwamba uko mu security.
Niko msekirite, lakini tuko nalia tu tufike kwetu, turudie kwetu.
Hapa tuna pia mama hapa. Mama, karibu tena.
Jambo sana baba.
Ndio, unaweza kutuambia na weye historia fupi ya maisha yako namna gani?
Sie wakati tulisikia vita inaanja kule mumajomba kule muma Rwanguba, tukakuwa na waza ni vya mizaha. Tunaona bakimbizi banakuya, pengine banabakia Rutshuru centre, pengine banashuka kwetu Kiwanja. Wakati basie balitufika ko Kiwanja, na sie tukasema kisha siku tunataka kimbilia muparke wapi? Jo vile tulipanda tulienda kimbilia mpaka Rubare. Tunatoka Rubare banaezeka Rubare, tunakimbia mpaka Rumangabo. Varumangabo nabo tena wanakimbia, na sie tena tunaongeza kimbia, tunalala Rugari. Rugari nabo wanakimbia. Hata sie bote tulitoka Kiwanja, sie bote na Barugari na Barumangabo, sie bote tunakwea njia yote tunakia lala hapa nani? Tulilalaka hapa kama njoo hapa Kanyaruchinya. Tulifaa pale juma mbili, bakatuambia hapa mnasongamana sana, watu watakufia hapa, mushuke mwende Mudo Bosco, njoko kuko hewa ya bien. Njo tulifikaka hapa Mudo Bosco, padiri akasema basi mukwe pale batoto yetu mutulizane pale, mwenyeko na mayani ajenge mesi na bashe ya kuwapatia. Tukajenga pale, tukalokotesha bimasaki vya sima, tukashona, tukakuwa pale na batoto. Hivi hapa tuko mule tangia mwezi ya 10 tuko humu Mudo Bosco. Bashe hatuna maana hivi baba ametupatia chakula, lakini mvua ikinyesha hatujue kama tutajikingia nayo wapi. Kweli antuka ametupatia chakula.
Kabla tuongelee hiyo mambo ya chakula ambayo mmeweza kupata kutoka Foundation Panzi, tuzungumzie hali yenu kina mama huku ambapo wale watu wa M23 wameweza kukamata wamama wanakuwa katika hali gani? Ni kusema haki za kina mama zinaheshimiwa ama namna gani?
Haki za wakina mama haziheshimiwe hata siku moya. Juu mama hana amani kwanja, anakuwa traumatize. Mama hana anake, hana ukingo na kila kitu. Mama ana kote kwenye anaenda hana droit yake. Mama ana kwenye anaenda manake tuko viole na kila kitu kyote. Kongo yetu banatuambia muko amani, haki na kazi, lakini vyote vinakatika juu hatuna amani, hatuna haki, hatuna na kazi. Lakini vita haingekuwa kama sasa tutarudia kwetu, tutapata amani na haki na kazi.
Lakini serikali inasema kwamba huku wamefanya bidii ili amani irudie na hali ya maisha ikuwe mzuri.
Hatuyaiona kadiri vita inaisha, bakifukuza M23 tunarudia kwetu, amani kuwe, amani kikua na haki nayo nitakuwa na kazi itakuwa. Juu kwenye kuko amani kutakuwa na haki, kutakuwa na kazi. Lakini kikisha shindikana yote tunaona tuko viole. Njo Kongo yetu hatujue kama inaenda wapi, juu hatuna, tuko ovyo ovyo, hatuna manake mshimamo. Tunaomba Mungu atupatie mwenye atamaliza hivi vyote. Tshisekedi kule kwenye huko antuka tunateseka, pe justice travail haiko, hatuioni ile wasiseme hata.
Aya, tena kukamata dada Bernadette ambaye ametoka maeneo ya Bunagana. Bunagana ni kando kando na nchi ya Uganda. Sijue da Bernadette, sijue hapa umekuja kutembea ama kitu gani imefanza na uko hapa kwenye kambi ya Don Bosco?
Kwa machache historika kidogo yenye mimi naweza sema kuhusu hii vita, sie tulianzaka kimbia mu mois de mars le 28 2022, njo tulitokaka munyumba na 4 za busubuhi, tukakimbia tukakimbilia Uganda. Uganda wakati tulikimbilia hako tulimaliza hako 2 semaines 3 semaines, na njo bako napigana mapambano kabisa, na iko tu bimoya binakuwa navuka binatukuta na Uganda, njo ikaenea wakati moya na gouvernement ya Uganda ikafukuza wakimbizi ba Kongo benye baisha kimbilia kule.
Ase twende tuikale na ba M23, na njo sie tukaona hatuwezi wezi, tulikimbia vita na vita ingali na bako naua watu kiovyo ovyo, njo tukaona vile tukatoka Uganda tukashuka njia ya kwenda Kitagoma tukatokelea Rutshuru. Rutshuru sasa tulifika Kiwanja wakatujengea ngambi ya Rwasa. Ile ngambi tuliikalamo ndio tuliikalamo siku za kutosha, tukaenda shituka tena M23 na tufika hako pale Kiwanja, tukaongeza kimbia, bamoya bakakimbilia Shasha, bengine tukakuya huku Goma.
Ilikuwa pembeni ya kiwanja.
Njo vile hapa Goma tuko muka ya Don Bosco kuanzia mwezi wa 10.
Lakini wakati tunaposikiliza hotuba, message ya hiyo kundi ya wanamgambo M23, wanasema kwamba wanachukua wakaji vizuri, wanawatendea mambo ya mzuri. Sijue nyinyi ambao mmetoka maeneo mnasema kwa kweli M23 inakuwa ikitenda vitu vizuri huko ambao wanaikaa.
Jibu ni hapana, manake ukasikia mainfo zinakuwa za mingi. Sie benye tuko kule, sie njo tunajua vizuri na vibaya vyenye viko kule. M23 antuka ikamatake batu mzuri, surtout sie benye sijue kama niseme aye nieleze nini. Antuka hakuna amani kule, ndio.
Ni kusema wanatendea watu ma violence, maujeuri, wanatesa.
Antuka premièrement M23 ginsi iko banapendaka bakolonize batu kwa kila kitu. Leo benye bako kule ni anakwambia kamata hizi ng'ombe zangu uende zinichungie, unakatala na kupiga, unakatala na kupiga, bamama banabaki waka kiovyo ovyo, tunabaki waka kiovyo ovyo bila kusema na kitu kabisa. Ndio.
Na serikali inafanya nini huko ambapo wale wahuni wanakuwa mnakutana namna gani kazi ambayo serikali ya Kongo inafanya katika maeneo hiyo? Serikali ya Kongo inakuwa kule
Hii turu haiko kule, serikali yenye iko kule ni bale tu ba M23 njo wenye bako kule. Ndio.
na gouvernement ya hii silence ya gouvernement nyinyi kama vile bakaji mnikamata namna gani?
Antukana sie hii silence tulishakosa kama ni silence gani, tulishakosa kiperekezo ofete, tulishakosa kama ni nini au kama hapo njo wenye banapenda tuishi mu mateso ya hivi, kama wanatarajia kuturudisha, tulishakosa kama ni nini bako na tuwazia. Ndio.
Asante mama, na wewe sijui utatupatia historia namna gani umefika hapa kunako kambi ya Don Bosco mjini Goma?
Asante. Mie gisi nilisema mie njo Nikuze Kavare Chantal kutoka eneo za Bunagana pale ku frontiere. Tulikimbia tushafanya miaka 3 na tuko mubukimbizi sababu M23 inatokea Runyoni inaingia masasi inaanza lia kule. Wakati sasa wanaingia mumungini ya Bunagana ndani masasi za mingi sana, tunakimbilia Uganda. Kufika kule hatujue vya politiki, gouvernement ya Uganda ikatukimbiza. Tulikuwa tushaka jenga butante budogo budogo, kushona mabashe, wengine vikwembe, wakatukimbiza na banakuya tubomolea na fimbo mingi, tuko na maimaji mafimbo za mingi sana, manyumba ile manyumba yetu wanailunguza, kukimbia tena kila mtu kwa maisha yake, tunakimbia hakuna kwa kupita, sababu juu kutoka Uganda kukuya Goma ni kupita tena kwenye M23.
Kuzilunguza.
Sasa kukukua gisi tupite pale, tukapita Busanza. No, tunapita Uganda, tunatokelea Busanza, Busanza tunafika Rutshuru, Rutshuru tunafika Kiwanja mwa ile ka. Kufika mwa ile ka M23 ina progresse, inaendelea inaendelea, inatufikia. Sasa inatufikia wanakuja wanatuvamia, ilikuwa ka mchana certain samedi, wanakuja wanabomola ka yote. Mwenye ana resiste fimbo fimbo, watu wa mingi waliendaka mu hospitali. Mwenye anataka resiste anasema kuko nini, banamwambia le rudia, funga vyako mbio urudie, anakosa nilikimbia adui, ule adui angali ananifuata. Tunajua namna wanatendea watu. Wanafanya miaka 5 au 6 muparki. Sasa batakutana na mwanamke wanalala naye. Ni 5 au 6 kwa mwanamke mmoja. Watu wa mingi bashaka pasuka, bako na maprobleme, bashaka kwa reopere opere juu ya ile ubakaji, ujeuri. Hapo wanasema hapana prison. Donc kama biko na conflit na weye au kwa kitu kenye hakaendeki, wanakwambia ni bebe mzigo, huenda uko kilema au hauna nguvu zozote au uko mgonjwa, ukatale tu kidogo basi nikukupiga, habana prison, nikukupiga mpaka unakufa. Wanajua mapwe zenye wanaweza piga mamu. Donc wanaishi mujeuri, hapo maisha hapo ni jeuri. Ndio wanaielewa sana. Kisha kwa ile maisha wakati wanapiga watu, kubaka watu, sasa tunaona vile tunakimbia. Siye babwana yetu, watoto wetu, tunakimbia. Tunakimbia, tunapita Tunakosa tutapita wapi? Maisha kamata Rutshuru, tuko kiwanja, tunazunguruka, tunaenda pita Kibirizi, Kibirizi tunapita Bambo, Bambo tunatokea Masisi, Masisi Sake, Sake mpaka hapa Goma. Njo tukatokelea hapa Goma. Tulianza bakia Sake, Sake tukakuya huku. Sasa tulisikia gisi bakimbizi wengine walitokelea huku Rugari, Rumangabo, njo tukakuya tukajicollectionner hapa. Tuliishi maisha ya tabu muka.
Na surtout maisha hapa kisha kufika hapa imekuwa namna gani?
Tabu. Ai, hakuna, hauna bashi, hauna nguo, hauna kikwembe, hauna nini. Heureusement bakaji balituelewa, bakalewa hali zenye tuko, bakatukaribisha. Hatukukuwa na toilette, hatukukuwa kwa kwenda choo, hatuna maji, maji ni kuuza, hatuna pesa. Ilikuwa magumu magumu, lakini watu wenye roho nzuri balitusaidia, bakatukaribisha, bakatupatia imaji, kama utanawa limoya mjuma, kama utanawa mara pili mjuma, vya vile. Tukiwa wamama tuliteseka sana. Unaona mama kuishi bila kunawa, unaona ni magumu sana, havielezeke, ni mambo haieleweke kabisa. Lakini tukakuwa na president wa camp mwenye alipima kutufanyisha maréunion juu tuepuke kolera. Kolera iliua watu wa mingi, njala iliua watu, lakini president wakati anatufanyisha réunion anatusensibiliser kila siku, anatuambia tujikaze, tukuwa na chimbula hata mashimu pembeni, anafanya watu babiana fulani fulani bachimbule mashimu kwenye tutakuwa naendaka panafunika tani masake mais pourvu kukuwa isolé vya vile. Anatusensibiliser kila siku. Mvula inanyesha, wakati tulikimbia mvula ilikuwa mingi mingi mingi, kulikuwa maérosio, maji inatoka kumanjanja kule yulu inatushukia hako, ilikuwa matata sana kabisa kabisa. Basi pole kwa pole, pole kwa pole tunaenda tunajistabiliser kadogo kadogo, tunaenda tumikiana mwenyiko na nguvu sawa mie ninaenda tumikiana kama ndafuliana, wananipa kani 1000 francs, nitakuya ninaongezea, ninaenda uza vikarto vya kulala hako mu vile, ndauza masachet zenye zinatoka kama mamoto na vingine tunafunika, njo vile mpaka leo kwa sasa kabisa njo maisha yenye tunaishi.
Sasa kwa siku ya leo tumepita hapa kwenye kambi, tunaangalia kabisa wamoja wa mama wengi mumekuwa na kicheko mdomoni. Wamoja wanazungumzia mambo muhimu ambayo yametokea hapa. Sijue nikianza na wewe, kwa naona pia una kicheko, ni mambo gani muhimu ambayo yametokea hapa?
Basi vile kicheko sana, kicheko sana, sijua nieleze nini, nieleze najisikia nini, mumoyo ni mbala, lakini kwa machache ninashukuru sana Dr. Denis Mukwege, nashukuru sana kwa ile Fondation Panzi kuona gisi alifikiri juu ya wamama. Tunasikia habari juu yake, tunasikia habari sana, alikuya akatupromettre kama atatuletea, atatuhangaikia sie mama, na ni kweli aliréaliser. Haiko wale wenye wanapromettre ka hawata réaliser, yeye alijikaza kuréaliser wenye alitupromettre. Alituaidia kama atatuassister, et c'est vrai alituassister kwa chakula, kwa mavazi, kwa mambo ingine sawa vya kutusaidia sie mama. Njo kwa sasa tunashukuru sana, tunafurahi. Tulikuwa hatukule, tulikuwa naenda tumikiana gisi nilisema, tulikuwa naenda fuliana, lakini leo siende fuliana, ndaenda fuliana juba nipe nini? Leo niko na chakula, niko na bidon, niko na viatu, nishavala na kikwembe, nishasapea hapa, raha hawezi tika, njoo na viatu niko navyo, nilipokea mapapa, nishapokea kikwembe, raha kabisa, niko na mbegeti, niko na savo, niko na chumvi, niko na maragi na mchele na Kotex vyote, njoo maana kabisa furaha iko mingi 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 sana.
Na Kotex.
Ndare na watu wengine wanaregretter aye njoo nabo hapakupata.
Mama Bernadette, sijue kwako ni picha gani unayo kwa Dr.
Ba mingi watakuya.
Denis Mukwege kwa siku ya leo?
Picha yenye niko nayo kwa Dr. Denis Mukwege kabisa, sie bamama surtout tumefurahi sana kuona jinsi alitufikiri akatuletea manguo, viato, mbambegeti, chakula na mabido ya kushotea amo. Tulikuwa na hatuna bido yoyote na tunashotea kama makopo juu banatuletea mai.
Wakati unasema mlikuwa mna mabido, lakini Kongo na serikali, ni kusema serikali haijafanya lolote hapa.
Yako
Denis Mukwege ndio anatuletea mabido turu ya kwanza na mbegeti na chakula vyote.
na chakula hakuna msaada ingine,
Hakuna msaada yoyote sauf Angel Cosmetic yenye ilitokaka ku gouvernement njo yenye tulipataka, mimi hatukupataka amo mabido, ilikuwa maragi na kamuchele, ilikuwa ka kila mtu kila ménage 3 kilo ya mchele na 3 kilo ya maragi, ile tu njo yenye tu.
na hatukupata vyapata hapa kidogo kidogo,
Na Dr. Denis Mukwege amewapatia nini?
Ai,
Ukisema kabisa kwa marefu.
Papa Denis Mukwege anatupatia mbegeti yenye kwamo manguo kite ya mama yote ya kuenea sita iisite.
saki ya
Antuka tumefurahi sana, sake ya mchele, sake ya bunga na sake ya maragi na bido. Antuka tumefurahi sana tena sana tena sana, na savon na machumbi vyote tushapata kabisa.
na savo na chumvi.
Ndi
Mama, na wewe sijue hii msaada ambao Dr. Denis Mukwege ameleta hapa
Mie nitasema na nina shimama. Papa Mukwege kiboko yao tukunyangule uwe kilo.
Nyaho sasa.
Papa Mukwege kiboko yao tukunyangule uwe kilo. Tukunyangule uwe kilo, tukunyangule uwe kilo. Papa Mukwege kiboko yao tukunyangule uwe kilo. Umenipatia nguo, umenipatia chakula, nina presente vilema vyetu tumeshiba. Papa Mukwege kiboko yao tukunyangule uwe kilo.
Antoka kabisa.
Papa Mukwege kiboko yao tukunyangule uwe kilo. Umeniona hapa, nguo yako hii baba, chakula watoto wanakula, mavazi kiato wanapata, sabuni wanafula. Papa Mukwege kiboko yao tukunyangule uwe kilo.
Pale kikwembe.
Papa Mukwege kiboko yao tukunyangule uwe kilo. Uwe kilo, tukunyangule uwe kilo. Ila ahadi yangu baba, mututetee vita iishe baba. Tunateseka mukambi baba, tunateseka e. Muwe watetezi wetu fasi yote Papa Mukwege. Watoto wamebakia mayatima Baba Mukwege, tunateseka e. Uwe mutetezi wetu hadi mwisho Papa Mukwege. Ulituahidi baba masomo utalipa e. Ulituahidi baba utakuya kutuona baba e. Leo umetimiza e. Raha ni mingi baba e. Uko naniona kwenye uko baba e. Uko naniona kwenye uko baba e. Tazama Kongo inafika kuteketea baba e. Nyewe muko kule mukuye mututetee kwa hii Kongo yetu hapa Mudo Bosco.
Emotionnellement
Tunateseka baba, uje mututetee. Shukrani yangu ile kupapa Mukwege.
Asante sana wandugu watazamaji, hii ambayo mmekuwa mkifuata ni kipindi ambacho kimekuwa kikiandaliwa hapa kunako kambi ya Don Bosco. Tunapatikana kaskazini mwa mji wa Goma, ambapo tumekutana na wamama ambao wamekimbia vita ambavyo vimezoea katika vijiji mbalimbali, ikiwa ni vijiji vya huko Bunagana, maeneo ya Nyiragongo. Wamama wamepitia hali ngumu kimaisha, na kwa leo wamekuwa wakielezea mawazo yao kuhusu hali sasa na pia kuleta matarajio wanao kupitia Daktari Denis Mukwege. Pia ninakuwa na dada hapa, sijui na wewe umefaidika na mambo mbalimbali, sijui mambo yatabadili nini kwa maisha yako.
Kwa machache nashukuru sana Dr. Denis Mukwege, ametusaidia, ametupatia chakula, ametupatia nguo, vraiment tushaanza angara sana. Hii turu tunalaka na tunashiba, hakuna njala. Hii turu hakuna kukupa sasa utaenda tumikiana juu uko na chakula mwako. Hii turu ni kujaranja, tunapata makala utapiga ukule na ushibe, watoto walale bien.
Mama, na wewe pia sijui una neno gani?
Na mimi nashukuru ule Denis Mukwege, nampigia kisandi mara 700, sudi 700. Yeye alitutosha mbali, mimi nilibakiaga na mayatima walikuwa wanalala njala. Unaona niko mzee, siweze kwenda kutumikiana, kaniachia mayatima tano, njoo zingine nilikuwa nachunga zilikuwa zinalala njala. Mubaba sawe sana nikufia huruma na nipatia miri fra, mimi naenda ihemea bijumba mumoya, mimi nampatia kimoya mwingine kimoya, lakini leo hii nilishapata nguo, nilipata mbegeti, nilipata sabuni, nilipata mavazi yote na vyakula vyote, mchere, bunga na maharagi, vyote vyote nishapata. Nikumpikia kisandi kwenye anatosha, Mungu azidi kumwongezea baraka.
Shukrani sana. Na sasa kwa sasa sijui nikiuliza kila mmoja, nikimwambia atoe ombi lake ama atoe neno moja kwa Dr. Denis Mukwege, sijui atamueleza nini. Ukasema uambie kuambia Dr. Mukwege afanye kitu, unaweza kumuomba nini?
Denis Mukwege chenye tunaweza muomba Leo hii tulipata chakula lakini hatuna mabashe, tunararaga hapa hivi hivi. Chenye tunaweza muromba ni ile kututafutia mabashe na kutuuzia nani kwenye tutakuwa tunarara, njo chenye tunaweza muromba. Naye ni mutu, lakini vitu vyenye alileta vyote alitimiza, tulivipata, tulifurahi. Chenye kinabakia tuko tunanyeshewa na mvua na kulala tunalalaga hapa hapa kubudongo saa nini, siweze sema saa nini. Njo chenye tunaweza muromba na kumuromba Mungu amusaidie hii inji M23 itoke Mkongo, kila mtu arudie kwabo. Leo hii tuliko tunateseka, lakini kumwombea kwa Mungu chenye kinamwambia atuletee chakula, tunamwombea apate na ginzi ya kusema se turudie wapi kwetu.
Sauti ya Dr. Mukwege inasikilika duniani kote. Ni kusema akisema neno watu wanakutana kwamba ni neno yenye uzito na yenye maana. Dada, wewe unaweza kumuomba afanye nini Dr. Mukwege ili hali iwe salama?
Mechenye nina mulomba ni kutusemea tu, tunatoka muhii kazi tunateseka sana. Atusemee vita ishe turudie kwetu basi.
Uko tayari kusindikiza vita vya Dr. Denis Mukwege?
Ndiyo, niko tayari.
Mama, sijui una matarajio gani kwa Dr. Denis Mukwege?
Denis Mukwege antuka Mungu maarifa aendelee kumaoni yote yenye iko nafaa. Mungu aendelee akimnyoshea mkono wake wa kuume, vyote vyenye anaongea bikuwe vinakamata kama kawaida. Wakati anaingia ndani ya renio ya kutetea inji, pakwe wanasikia kama anasema kitu kya maana. Juu pasipo mkono ya Mungu hakuna kenya nezi jiwezea, ila minamuonesha tu mkono wa Mungu amufinike, maana anakuwa mwenye kuja kuona wakimbizi, na wakimbizi mule munakuwa wazehe, munakuwa vilema, munakuwa yatima wenye habana baba na mama, munakuwa na vajane. Hivi kote kwenye atakuwa napita, Mungu akwena namlinda mkono, na kyote kenye anasema kumbe Mungu akwe naona ya kama ni kia maana, kusudi tuone mwangaza kusiku zezi nakuya.
Mama Bernadette, je, na wewe ni matarajio gani unayo kwa Dr. Denis Mukwege?
Mie tarajia yenye nina eza lomba Dr. Denis Mukwege, premièrement nina muremercier ku vyote vyenye alifanya. Au fait tulishasema vyote, tulishamaliza. Mbo ya kufata ni kumuomba anatusaidia. Unaona, sie bazazi tulisomaka wakati hata kama tulisomaka muvita, mais tulipimaka soma tukamaliza masomo mais, lakini batoto yetu tunaikala nabo banateseka, kushindana banaikala kushindana bako na zerera zerera zerera. Antuka tunamulomba atusaidie omwe atake tungali hapa, kama hatuyarudia kwetu, batoto yetu batusaidie basome masomo. Antuka batoto tuko na souci, sie bazazi tuko na souci ya batoto yetu ku masomo. Antuka ile njo shukrani yenye mi naweza tena mulomba mie kabisa.
Na uko tayari kumsupport iwapo atafanya mambo ya siasa?
Niko tayari kabisa, na haya sema bila tana kuniuliza mie peke, roho yangu iko tayari kumsindikiza. Ndi
Kwa nini unaweza kumsindikiza Dr. Denis Mukwege?
mbo mie kumusindikiza Dr. Denis Mukwege haiko kusema ni hii msaada tu yenye anatuletea, tushasikia historika zake. Historika zake ni vitendo vizuri vyote vyenye alishafanya. À part hii msaada yenye alituletea, malgré na iliongezea ku vizuri vyenye alifanyaka, mais tunajua vya mzuri kuyeye vya mingi, njo maana hatuwezi acha kumsindikiza. Ndio.
Mama, na kwa kumaliza basi, sijui naona ombi gani kwa Dr. Denis Mukwege?
Asante. Kuona alikuwa na ile roho mzuri kutufikiria, haiko kusema tulimlomba, yeye peke aliamua kutukuya tufikiria, akatuasiste gisi alipromettre. Ndio maana tunachunga kulingana na uwezo kama anaweza kutusaidia. Tanki hatuyarudia kwetu makwetu, kwa kweli tuko na watoto wanahangaika, wanateseka, wanazunguruka zunguruka, wanashome deja. Watoto wangu wanashome 3 ans bila kusoma. Kama kuko uwezo anaweza kunisaidia juu ya watoto uniforme na kwenye watasomea. Mpaka sasa sijue wengine washaanza ma inscription, mimi najua nakosa kama watoto wangu ndawatia wapi. Ingine mimi niko infirmiere, kisha hakuna kazi, nalala chini, nafanya nini, mateso. Ndio maana ninaweza mlomba kwenye ninalala chini kumurago, kama kuko uwezo tanke tungali hapa tungali bie juu.